Ni ripoti mpya zaidi inaitwa BBI report. Sasa hapa yaliyoandikwa hapa ina maana zaidi. Ninaomba kwa sababu nina kitabu kimoja tu, siwezi kuwapatia hiki kitabu, lakini mimi ninapendekeza kwanza tusome haraka zaidi, kwa sababu wakati ule mwingine tulikutana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta katika Bomas of Kenya November nadhani 27 last year, na tukapatiwa the first document. Alafu watu wa Kenya tukaambiwa tukasome, kila mtu ajisomee. Mimi nilisoma. Wangapi walisoma hiki kitabu kabla? Kitabu hiki kina maana zaidi, kinatoa ni ile ambayo iko mstari wa mbele kabisa, ni kuhakikisha Wakenya wote kutoka Mandera kama vile MC alisema mpaka hapa Sipili, kutoka hapa kwenda mpaka wetu na Uganda, mpaka wetu na Ethiopia, mpaka wetu na pwani kule, Kenya nzima iwe ni kitu kimoja, one nation one people. Sema one nation one people, yaani jamii moja ambayo haina ukabila. Hata tukitambua kwamba Mungu hakufanya makosa, tukaombwa wengine wakaitwa Wakamba, wengine Wakikuyu, wengine Wariae, wengine Wamasai. Hata nadhani hii Sipili ni Masai tu, hata kama ukikataa. Wengine Laikipia, watu wa Kikuyu, Wajaluo, Waluhya. Hiyo ni 42, 43 nationalities ambayo Mungu anaona ni vizuri tukae kitu kimoja. Wangapi wanasema tuunganishe Kenya iwe kitu kimoja? Hiyo ripoti hiyo ndiyo maana. Mnakumbuka wakati tulikuja tukasema NASA, tutawanasa. Naye Uhuru akasema mtoke kabisa kila mtu. Kumera kumera. Simuliumera kabisa.
Sasa tunaendesha mambo ya BBI, tutahakikisha kwamba katiba tumebadilisha nchi, tumeunganisha. Hatutaki nchi ambao wananchi wako na mahitilafu nyingi sana vile imekuwa hapo zamani. Na pia tunataka kumaliza mambo ya ufisadi. Nchi hii na wananchi wa Kenya wanastahili kuwa na kiongozi ambaye anamcha Mungu na hana hatia yoyote ama historia yoyote ya ufisadi wala ukabila. Mumesikia? Tutamlete, na sasa hivi nataka sote tuungane pamoja tuhakikishe kwamba BBI mmesoma vizuri, na kutakuwa na majadiliano makubwa sana na marefu, na tuhakikishe tumebadilisha katiba na nchi imeunganishwa kikamilifu.
Hii katiba ya BBI inasema ikiwa wewe umeanzisha biashara na wewe ni kijana mdogo, msichana mdogo umeanzisha biashara, hakuna kulipa kodi miaka 6. Hakuna mtu akaanza atakuja kwako kukwambia lipa hii kodi miaka 6 mpaka wewe ufaulu kidogo, ama namna gani? Wale wametoka university pia na umesoma na loan, wewe ni mtoto wa squatter kama mimi, umechukua loan, hiyo loan hautalipa miaka 4, mpaka miaka 4 ndio itaanza kulipwa. Ile kitu ingine muhimu, najua mtu akiwa ni MCA na ma MCA wengine watawaambia wakikosana na governor hakuna pesa inapelekangwa kwa hiyo ward. Ni kweli si kweli? Sasa hii pesa itatoka Nairobi iteremke mpaka ikuje kwa ward nga. Na sasa huyu Kalembe naye mnasikia kuna mtu Ukambani alikuwa anajiita ana pesa mingi, anaitwa Muthama. Si mnajua? Huyu Muthama mimi ndio nimeshikilia shimo yake. Mimi najua atakuja hapa, anakuja kusema oh, yeye Ukambani kunasema hivyo, lakini unajua huyo ni mtu wa kufuatafuata vitu akule, na tunajua mahali anakula.